Jumla ya walimu waliohitimu wapatao 18,000 watapata ajira kupitia kwa mpango huu utakaoendeshwa na Tume ya Kuwaajiri Walimu TSC kupitia kwa maafisa wa elimu wilayani, ambapo kila eneo bunge limepewa nafasi ya walimu 66 kama alivyothibitisha Profesa Ole Kiyapi.
We are going to take in another 18,060 contract teachers, costing us about 2 billion Kenya shillings.
Katibu huyo aliwatahadharisha maafisa wote wa elimu katika wilaya zote na wakurugenzi wa elimu katika mikoa yote minane kuwa utendakazi wao umewekwa kwenye darubini kali kutokana na jinsi watakavyoendesha zoezi hili, na kuwataka kutoa maagizo imara kwa bodi na kamati za shule zilizoko katika wilaya zao.
You do not hire somebody who graduated in 2009 when there is a fellow who graduated in 2004 who has been waiting and waiting for an opportunity. And these are the criteria that we would expect TSC to discuss with you. Even within what you call one tribe, there are clans. Don't you know that? There are clans. And you dare hire all the teachers from one clan and you leave out two others, you'll be in trouble.
Walimu 4,200 wataajiriwa kufundisha katika shule za sekondari, masomo yanayotiliwa maanani hapa yakiwa ni lugha za Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani, masomo ya sayansi, masomo ya elimu ya jamii na masomo ya kiufundi. Jumla ya shilingi bilioni 98 zimetengwa katika bajeti ya serikali kwenye kipindi hiki cha fedha kwa ajili ya walimu hao. Sasa baada ya mwafaka kufikiwa kwamba walimu wanaajiriwa kwa njia ya kandarasi, jambo ambalo awali lilikuwa linapingwa na chama cha walimu nchini KNUT. Zoezi hilo tunataraji kwamba litaendeshwa kwa njia wazi kama ilivyosemwa hapa na Profesa James Ole Kiyapi, katibu katika Wizara ya Elimu. Nikiripoti kutoka Nairobi hapa, mimi ni Frank Otieno, KTN Leo.